Mara baada ya jana kuweza kuachiliwa huru Boniface Jacob pamoja na Godlisten Malisa ambao walikuwa wameshikiliwa na jeshi la polisi, sasa hii leo imetoka taarifa rasmi kutoka kwa Kamanda Jumanne Muliro ambaye ni kamanda wa polisi kanda maalum ya jiji la Dar es Salaam. Amesema sheria ya watoa taarifa kulindwa haimaanishi watu kujikite kutoa habari za uongo huku wakidai walindwe. Kamanda Muliro ametoa kauli hiyo leo Aprili 28, 2024 alipotoa elimu kwa umma kujibu kilichoelezwa na meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob maarufu kama Boni na mwanaharakati Godlisten Malisa. Baada ya wawili hao kuachiliwa huru kutoka rumande jana Aprili 27 mwaka 2024, walitoa ujumbe kwa jeshi la polisi wakieleza watoa taarifa wanapaswa kulindwa na si kupambana nao kwa kuwashikilia. Tunasema sheria ya kuwalinda watoa taarifa si wahalifu, ila ni watu wenye nia njema kwenye nchi na kwa jamii na kulisaidia jeshi la polisi. Wakitumiwa vizuri wanaweza kupata kazi zao vizuri bila kuingia migogoro au msuguano. Jacob naye alisema tutaacha kupigania matukio ya watu kupotea na kutekwa, hatutaki kumuonea mtu. Tumehojiwa, kwa hiyo si tegemei kama jeshi la polisi kutuona sisi maadui zao, watuone marafiki. Namna gani kuhakikisha watu hawapotei na wale wanaopotea wanapatikana. Jacob na Malisa walishikiliwa na jeshi la polisi kwa siku tatu wakihojiwa kwa tuhuma za uchochezi kwa kuchapisha taarifa kwenye mitandao ya kijamii kuwa jeshi la polisi linaua raia, wakilihusisha na taarifa za kifo cha Robert Mushi maarufu kama Baba G. Polisi walieleza taarifa hizo ni za uongo na zililenga kuchochea chuki kati ya jamii dhidi ya taasisi hiyo na kwamba Mushi alifariki dunia kwa ajali ya barabarani. Kutokana na taarifa hiyo, jeshi la polisi liliwaita Boniface na Malisa kuhojiwa kituo cha polisi mkoa wa Kinondoni na cha Oysterbay, ambako walieleza kwenda kituo kikuu cha polisi cha kanda maalum ya Dar es Salaam. Ufafanuzi wa Muliro ulikuwa akizungumza na Mwananchi leo Aprili 28, 2024, Kamanda Muliro amesema huwezi kutumia haki ya kutoa taarifa kwa kuibuka tu, hata kama katiba inaeleza kila mtu ana haki ya kusema chochote ili mradi asivunje sheria za nchi. Hatutaki mtu anaibuka tu na kusema lolote kwa kigezo cha haki yangu ya kikatiba. Mtoa taarifa za kweli huwa hazibamizi paa. Mara nyingi taarifa za ukweli unatakiwa kulindwa, hasa utalindwaje wakati wenyewe umeshajiweka waziwazi tena kwenye mitandao ya umma kwamba mimi mtoa taarifa lazima nilindwe? Utalindwaje wakati umeshajitangaza? Tafsiri ya sheria hiyo haikumaanisha hivyo. Ndio maana kwenye somo la sheria kuna sehemu inaeleza kwa nini sheria inatungwa. Katika maelezo yake ametoa mfano kama watu wanavyotaka kuandamana, pamoja na kwamba sheria inaruhusu, huwezi kutumia fursa hiyo kila siku kuandamana na kuzuia watu wengine wasifanye shughuli zao. Ina maana watu wasiende hospitali au kwenye kazi ambayo ni haki vile vile ya kikatiba, watu wasiende shule ambayo ni vile vile. Kwa hiyo wakalia haki yako wewe ya kuandamana. Sheria inakupa haki mkono wa kulia, lakini inakupa utaratibu mkono wa kushoto. Ili ufurahie haki yako unatakiwa kwenda kwa mfumo huo. Kamanda Muliro amesema kutoa taarifa za uongo ni kosa kisheria na hawawezi kukingwa na sheria kwamba ni mtu wa taarifa. Huwezi kuamka tu na kusema huyu mwizi, ukiamini sheria ya kutoa taarifa itakulinda. Haipo hivyo. Sheria ya kutoa taarifa itawalinda watu wanaoamini taarifa wanazozitoa ni za kweli, lakini huwezi kujenga tabia ya kutoa taarifa za uongo kila siku halafu usihitajike kulindwa na sheria. Makosa ya Jacob na Malisa ni kwa mujibu wa Kamanda Muliro, Jacob na Malisa wamekuwa wakiandika taarifa moja kwa moja kwenye mitandao na kutoa hitimisho bila kujua na kutambua kuwa kuna vyombo vya kisheria vilivyopewa mamlaka ya kufanya kazi hiyo. Sisi tunashirikiana na watoa taarifa, lakini staili ya Jacob na Malisa wale si watoa taarifa. Mfumo ule ni kushambulia jeshi la polisi kwa mauaji. Kamanda Muliro amesema amekuwa akishirikiana na watoa taarifa, ndio maana katika operesheni zao wamekuwa wakifanikiwa, akiwatuhumu Jacob na Malisa kuvuka mipaka. Taarifa ikichapisha mtandaoni na kuweka hitimisho Kule si kutoa taarifa hiyo, sasa itakuwa ni ripoti na inatengeneza chuki kwa taasisi za umma. Kamanda Muliro amesema wamekuwa wakifanya operesheni mitandaoni na walibaini wawili hao wamekuwa vinara, akitoa mfano kuna tukio lilitokea Babati Manyara na watu waliiba sehemu hiyo wakaandika polisi waua waporaji. Amesema baada ya upelelezi wa tukio hilo walibaini lilikuwa ajali ilitokea mchana na mtu aliyekuwa anaendesha gari alikuwa amelewa. Tumepeleleza na kuwajua walioiba mali. Alianza Malisa kuchapisha na Boniface aliunga mkono. Kwa hiyo imekuwa tabia yao ya kuandika habari za uongo za kushambulia jeshi la polisi. Kamanda Muliro amesema wana ushahidi wa kumbukumbu kwamba katika kuwahoji walikuwa wanazingatia ukweli. Hatuwezi kupambana na watu wa taarifa. Jeshi haliwezi kupinga hatua bila watu wa taarifa, lakini jeshi haliwezi kufurahia watu wa taarifa wahuni. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo alikuwa ametoa kamanda wa kanda maalum ya jiji la Dar es Salaam, Kamanda Jumanne Muliro. Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.